Kwanza kabisa ni wapongeze wachezaji wangu kwa sababu tumeweza kwenda kufanya kile ambacho tulikuwa tunakitrain katika kiwanja cha mazoezi. Nilisema katika mchezo ambao ulipita tutaenda kuangalia namna bora zaidi ya kuweza kufanya battling na opponent kama JKT Queens, kijaribu kuangalia type ya wachezaji ambao anao yeye na daraja ambalo tunalo sisi. Kuna madaraja mawili tofauti, but so far tumejaribu kujitahidi kutengeneza mpango uliokuwa bora zaidi kuweza kubattle na wao. Kijaribu kuangalia katika first half tumeweza kuwa battle na wao katika eneo la midfield, lakini wakawa wajanja zaidi wakatuwin katika kucheza na sideway. Asilimia kubwa ametumia sana wings, na kidogo aliniuliza maswali ambayo kimsingi nilikosa majibu, na ndio maana walipata zile goal ambazo tuliweza kuziconcede katika first half. Second half tumekuja katika mpango mwingine tena tofauti, tukasema tunakuwa supposed kui open up match tuweze kucheza walau tuangalie namna gani tunaweza tukapata walau matokeo ya kuweza kutuweka katika sehemu ambayo itakuwa bora zaidi. Lakini niseme tu ya kwamba wachezaji wangu hawakuweza kuwa makini zaidi. I mean, tumeweza kutengeneza nafasi nyingi sana ambazo kimsingi tulishindwa kuzitumia. Sasa hatuwezi tukalaumu katika kiwanja cha mechi, ila hii ni homework ambayo tunapaswa kwenda kuifanya katika kiwanja cha mazoezi ili tuweze kurudi tukiwa bora katika mchezo wa mwisho ambao tunatoka. Kwa hiyo kimsingi ni wapongeze JKT Queens, wamekuwa bora zaidi zaidi ya kwetu, and that's why wameweza kupata matokeo kama ambao wamepata. Wameweza kushinda goli 4-0. Ni matokeo ambayo kimsingi ukijaribu kuangalia wamejaribu kutumia nafasi nyingi zaidi ambazo wameweza kuzitengeneza. Ukiangalia quality ya wachezaji, namna ambavyo walikuwa wanafanya anticipation, namna ambavyo wanapishana, kimsingi kwetu ilikuwa ni tough kuweza kusecure, but wamekuwa wabora zaidi kwenye namna ya kutumia nafasi. Wametulazimisha tumefanya makosa ambao wao wametumia, wameweza kupata magoli.
Coach, kipindi cha pili mmerudi mkiwa mna nguvu na kuweza kubadilisha mchezo.
Yes. Naam. Yeah.
Nini ambacho ulizungumza na wachezaji wako kwenye?
Kimsingi tuliweza kwenda kubadilisha game plan kwa sababu unapoenda katika mchezo lazima uwe na game plan ambazo kimsingi zitakusaidia. First ni namna ambavyo tulicheza first half. Tulikuwa tuna plani nyingine ambayo kimsingi tulishindwa kung'amua kama ambavyo nimeweza kusema mwanzo kwamba wenzetu walikuja wakaamua kutumia mapana zaidi, wakati kipindi ambacho tulikuwa tumewin kuweza kuwazuia kupita eneo la katikati kwa sababu wana midfielders wazuri, wao wakaamua kucheza na wings zaidi. That's why wakaweza kuwin up, wakatengeneza nafasi wakapata magoli. Ukiangalia kuna goal moja la set pieces, sio? Then jingine wametumia flanks, wamepiga cross ndani, mtu kafanya scoring. So tunaposema second half tumeamua kuja kuchukua mpango mwingine zaidi wa kuweza kucheza, kuweza kui open up match, ni kwa sababu pia tuliangalia nini ambacho kitaweza kutusaidia tuweze kwenda kucheza second half, kuweza kupunguza walau ile ratio ama namba ya magoli ambao wao wanaweza wakapata, na sisi kuangalia namna gani tunaweza tukapata matokeo. Kimsingi kwetu ilikuwa better zaidi kwa sababu tayari tumeshajaribu kuwashika, tukajaribu kuweza kucheza as a team, tukajaribu kutengeneza nafasi. Ndio maana nasema ni umakini wa strikers wangu na sio si kana kwamba tunaweza tukaanza kuwalaumu, ila umakini, tulikosa umakini, tumelack concentration and that's why tumeshindwa kupata magoli ya aina yoyote pale yalotengenezwa. But so far timu inaenda inabadilika, namna ambavyo ilikuwa inacheza back in days, timu ambavyo imecheza katika mchezo wa Ceasiaa Queens na huu na huo mchezo ambao tunaenda kwenda kucheza na Amani, nafikiri pia tunaweza tukapush zaidi. Kitu kingine pia ambacho kimetuathiri zaidi leo, kama mnaweza mkaona, kuna wachezaji wetu kama wawili watatu waliweza kupata injury. Hii ni kutokana na energy ama power ambayo tuliweza kuitumia katika mchezo ambao ulipita. Wachezaji wengi wako bench kwa sababu waliweza kupata injuries kutokana na energy ambayo tulipata katika mchezo wa Ceasiaa uliopita. But so far timu iko vizuri. Hope next match tunaweza tukafanya jambo kubwa zaidi kwa sababu tunatoka na imani inaweza ikawa ni mara ya mwisho mimi na nyinyi kukutana. Tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi kwa sababu ya timu na timu ikasalia katika ligi kuu.
Kuna pointi moja tu ambayo mnaitafuta ili kuweza kusalia.
Ni sahihi.
Pengine mchezo ambao unafuata mna uwezo wa kubakia kwenye ligi.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia heri na mimi nitakwenda katika kiwanja cha mazoezi kutengeneza mpango ambao utakuwa bora zaidi kuweza kupata walau sio pointi moja tena, tutakuwa na uhitaji wa hizo pointi tatu, kwa sababu moja kitu kikubwa katika maisha unakuwa supposed to suffer in order to win up, sio? Na usitake kupenda kutafuta walau tulingane, tafuta kwanza kuushinda ili baadaye inapotokea tunafeli kupata yale matokeo ya kushinda, tuangalie namna gani tunaweza tukablock ili tuweze kupata walau hiyo sare.